Uko wapi?
Niko njiani hapa nakuja, nisubiri hapo hapo.
Fanya haraka.
Kwani uko sehemu gani hapa?
Nakusubiri hapa mtaa wa Kinondoni. Sasa sijui wewe uko wapi?
Hapa niko njiani hapa nakuja sasa hivi, nisubiri hapo hapo tu.
Ah. Fanya haraka mimi nawahi.
Kuja sasa hivi, nisubiri hapo hapo tu.
Haya, sawa.
Pendo, ni wewe au nimeangalia vibaya?
Ni mimi mama.
Tapeli.
Mama, majina hayo mabaya. Sawa mama.
Marahaba, naomba hela yangu tapeli.
Mama.
Naomba hela yangu. Fanya haraka, fanya haraka, naomba hela yangu.
Mama.
Tapeli mkubwa.
Hapana mama, mimi sio tapeli.
Mpaka ukanifungia na simu.
Hapana.
Usingekuwa tapeli usingekata simu hata halafu kafunga na kufunga simu.
Mama, hela yako nitakupa tu. Hapa nilikuwa nasikilizia huyu jamaa niletee tu hiyo hela ili niweze kukuletea.
Zimepita siku ngapi? Tulikuwa tumekubaliana hiyo hela utairudisha baada ya siku ngapi?
Nakumbuka mama, ilikuwa ni wiki moja tu.
Miezi mingapi ambayo imepita?
Sasa hivi ni kama miezi miwili.
Pendo, mimi sio mtani wako. Sasa ngoja tufanye hivi.
Mzee Ntare. Yaani yule ameyumbisha kijiji chetu hatari. Yaani kama mimi ninayependa kuzurura, muda wote niko mtaani, niko wapi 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 wapi, situlii.
Na kama wewe ninavyokuja.
Nakwambia mwaka huu nitataga mayai mimi. Yaani anatisha balaa. Ila ningekuwa mimi ningemtagisha mayai mwaka huu.
Wewe.
Sema tu sikubarikiwa uwezo.
Sema tu uwezo na huna. Hii. Ni hatari.
Yaani sasa siku hizi mpaka anawaza kitu hiki
Kimoja.
Nataka niende kwa mganga.
Hii mganga tena. Sio kufanyaje sasa?
Sikutafuta dawa.
Acha nayo hayo, njoo kwa Mungu wewe.
Nataka nipate minguvu.
Nguvu za nini?
Akija tu
Wewe unajua kichaki chani kipumbavu. Mimi nakwambia, sawa, nakushauri. Kwa waganga acha tu. Unaona? Acha tu kwenda huko. Unaona?
Yaani akija mlango sawa. Nang'oa macho iwe pua ninayo. Nakwambia kama wewe hapa sasa udugu wangu.
Angalia huku.
Wapi? Hamna kitu.
Haya.
Yaani hapa. Yaani sasa hapa.
Nikwambie.
Nyinyi si mlijifanya nyinyi?
Na huku tena
Aliyekuagiza kuteka wanakijiji na kuwatesa, sasa leo cha moto utakipata.
Eren.
Dada tena.
Na umo.
Dada tena.
Umenikimbia eh? Takupata tu tena.
Poleni sana ndugu zangu jamani.
Ah, dada asante.
Asante.
Ila dada, umefanya la maana, asante sana. Tunashukuru sana.
Tuondokeni.
Selemani, hivi unalala wapi? Mbona nilienda kwenye chumba chako nikakukosa?
Kwani wewe nisipolala hapa nyumbani inakuuma nini?
Hivi Selemani, mimi na wewe ni nani mkubwa?
Najua wewe ni mkubwa sawa, lakini mambo unayofanya siridhiki nayo kabisa. Na sehemu unayolala utakuja upaone tu, usiwe na wasiwasi sana vile.
Kama utarudia kulala nje, nitamwambia bibi akufukuze kwetu. Hiyo tabia tuitaki.
Sio kwamba ni hataki, sema sihataki kwa sababu wewe hujaniokota, ameniokota, aliyoniokota ni bibi. Huwezi kunipa mamlaka ya kuona nitukana tukana kivile, hujaniokota wewe. Tena naondoka, siongei mengi sana, lakini narudia, ninapolala utakuja upaone.
Taweza kukabili haya ya ulimwengu.
Haya yote ni kwa sababu ya bibi, ila huyu mtoto atakuja afukuzwe tu.
Madam, mimi nimekuja hapa kwako kuchukua taarifa ya wale vijana, ile kazi uliyotupa kuhusu yule vijana wewe kutafutia. Mbona sijapata majibu? Vipi, walifanya vizuri vijana?
Ni kweli kazi niliyowatuma vijana wako waliifanya sawa, lakini ni wazembe.
Nasema ni wazembe. Ni wazembe kivipi? Kazi haikufanyika?
Ni kweli kazi waliifanya, lakini mimi nilichokuwa nahitaji ni damu ya yule mtoto.
Unajua nichanganya. Sasa kama hawajaleta damu, walileta kitu gani? Walileta mtoto au walileta nini?
Hapa walichokileta ni maneno tu, hamna cha damu wala cha nini. Maneno yenyewe ndo haya. Walisema yule mtoto walimkamata na wakaenda kumuhifadhi. Ghafla akatokea mama yake na kuwapiga vibaya sana. Na hapa alikuja mmoja tu, mwingine alisema ameshaumia na amefariki kabisa.
Sasa madam, kama vijana walileta uzembe huo, kama sina taarifa yoyote ile, yani achio kazi nisimamie mimi mwenyewe, na gisa niondoke nikawasema kwanza huo vijana, nitakuletea majibu baada ya siku 3.
Sawa, na uishughulikie kabisa kama unavyosema, kwa sababu mimi shida yangu kubwa ni ile damu ya yule mtoto.
Ondoa wasiwasi madam, hiyo kazi niachie,
Basi haya, shida ipo.
itakaa mikononi mwangu hiyo kazi.
Haya, sawa.
Mimi naondoka.
Haya.
Huyu mzee anatumia nguvu gani? Au anatumia nguvu za giza? Wanadamu kweli wanabadilika, wanabadilika. Machozi wengi yanawatoka sana.
Umepigaje hapo?
Mzee Ligeso bana. Weka pumzika kwa sasa maana usiku umeenda sana.
Ah, dada, umetusaidia hapo.
Usijali, tutaongea siku nyingine.
Jamani, usiku mwema yetu.
Haya, asante.
Asante kwa
Na mimi naenda kulala sasa.
Usijali mdogo wangu, kapumzika.
We mama, we mama, nakuuliza, Pendo nimemkuta?
Hapana, Pendo ametoka kidogo. We mama, mbona unaingia ndani kwa watu bila ruhusa?
We mama, usinichanganye akili. Haya hayakuhusu. Morini mwanangu,
Njoo ingia. Huyu mama nataka nimkomeshe na nijue mimi kweli ni bibi. Shika, shika, twende. Shika, shika vizuri. Twende, toka nje twende. Na bado nitarudi. Hela yangu hailiwi kiholela. Twende. Umwambie Bibi Kicheko amekuja hapa kwa hasira, amebeba vitu, amesema hivi atarudi tena. Bado sijaridhika, nitamkomesha.
Lakini mama, ungemsubiria akaja mwenyewe.
Siwezi kusubiria, ameshanikera. Twende mwanangu, twende. Unacheza na akili yangu, hela yangu hailiwi kiholela.
Yaani wanawake wengine ni matapeli, hawataki kutafuta hela, wanatapeli hela kwa wazee.
Lakini huyu mama amefanya fujo, huu sio ustaarabu huu jamani.
Oh, ndoto yangu.
Yeah. Niache. Niache basi. Niache. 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 Sio mimi. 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 Sio mimi.
Muda ule ulijifanya mjanja. Sasa leo nataka utage mayai. Ngoja nikuonyeshe kwamba mimi ni nani.
Wanadamu kila mtu ana ndoto. Je, ndoto yangu? Oh.
Mchungaji, tumia Biblia kititiki tupone, maana kazi ya Mungu haina makosa.
Sitaweza kukabili haya ya
Nimemkomesha huyu mama kwa utapeli, na bado nitarudi tena.
hizi ajali
Taenda kuchukua sikirini Morini, tutarudi tena kuchukua ile sikirini ambayo imebaki kule.
ni kweli zimeshazidi,
Tutakuwa tunaangalia eti
mambo ninayoyaona
yule mama ndo anijue mimi Bibi Kicheko.
makubwa yenye kutisha,
Tuingize.
tena ajabu hatuna nguvu ya kuyazuia.
Ingia.
Tujihadhari jamani, maana hii ni hatari.
Angel, nimeona nisikae muda mrefu sana na vijora vyenu.
Ade.
Leo nimeamua nikuletee ili kusudi ile deni lako liishe.
We, umevileta?
Nimeleta.
Usiniambie.
Yaani sasa hapa muda huu nataka niende kwa Ana na yeye niambia nisimcheleweshe.
Ah, kweli alinipigia simu akaniambia.
Haya sasa ndio hiki. Ila mimi kile cha kwangu nishaanza na kukivaa.
We.
Ehe, hiki hapa sasa. Kile cha kwangu nishaanza na kukivaa.
Naona kama siku inachelewa jamani.
Nakwambia mwezi wa 9. Mwezi wa mwezi huu. Siku hiyo nyama nakwambia zitafanya kazi.
Usiniambie jamani.
Nakwambia mimi silagi nyama sasa.
Utakoma. Kwenye nyama tena mimi.
Nakwambia.
Ni zuri aisee.
Acha, umelipenda? We.
Siku hiyo watanikoma.
Acha we.
Watanikoma.
Mimi sasa ngoja niende.
Haya.
Nisichelewe hapa. Ana akaenda kulalamika huko.
Yaani
Nimesema kijana changu umechelewa.
ninavyomjua Ana.
Yeah. Yaani nakwambia tena mimi sina hata muda wa kupoteza.
Haya, wewe kazi njema.
Haya bwana. Haya poa. Haya.
Watanikoma. Yaani kwa hiki kijola.
Jirani mbona amekaa hapo akapoa kabisa, anaumwa? Ngoja nikamuulize. Vipi jirani, unaumwa?
Hapana jirani, karibu. Njoo kae hapa nikueleze kilichonikuta mwenzio. Jirani, hapo unavyoniona nimetoka kazini. Naingia ndani kwangu nakuta nimeibiwa. Sasa sijajua kama ulinionea mtu anaingia ndani kwangu.
Umeibiwa?
Ndiyo.
Bwana, mi niliona mama mmoja hivi alinipita pale nimekaa. Alikuja furu akafika akaingia ndani.
Mama?
Ndiyo.
Mama gani tena?
Yupo mama vile mwenye kamwili kazito kazito vile, mbibi mbibi hivi. Ndio aliingia ndani. Akachukua vitu vile ndani humo.
Da. Huyo mama nimeshamjua. Lakini mbona kafanya njia ambayo sio sahihi kabisa.
Hata mimi nilijaribu kumuelezea lakini hakunielewa. Aliniambia eti haya hayakuhusu.
Kwa ninavyomjua yule mama ambapo ana maneno ya shombo, sio vizuri kabisa kumjibu mtu hivyo.
Sawa jirani, mimi nilikuwa nafikiri unaumwa.
Hapana jirani, hata siumwi.
Vumilia tu.
Haya, asante jirani.
Mimi naondoka.
Haya, karibu.
Asante.
Kumbe huyu mama anijui eh? Shanisahau kabisa. Mzee Ntale si yupo?
Hii siku ya nne sasa kutoka nimwagiza hajaja. Alifanya kazi gani? Aliuawa? Alitekwa?
Eh bana. Isibani mwaminifu bana. Jana tulituma ile hela bana, akatuma MB chapu na haraka. Unaona bana? Na wewe ndugu yangu, usihangaike. Nenda kwake kwa Kilisibando, unaona? Chapu na haraka. Tuma hela yako, MB zinakuja kama zote. Unatiririka tu mambo safi tu bana wewe. Kilisibando, Beki Tonga, namba zake hizo hapo tu. Anga nyuma yake, nyuma tu kidogo kwenye TV tu hapo kidogo tu hapo. Namba zake zipo. Piga kama kawaida. Na sisi hapa tunatumia bando lake baba, usihangaike bana wewe. Tayari hiyo.
Siamini. Mbona kila nikimtuma hachukui siku hizo hajarudi? Kuna kitu gani? Bila shaka kama namzembea mtu huyu atataka kunifanyia kazi hazieleweki. Lakini sio mbaya. Inapaswa kuniuliza wazazi yuko sehemu gani? Sio mbaya.
Kwa wapi huyu? Wazazi, bila shaka wazazi hamwezi kushindwa kitu. Ila mnipe ramani. Kijana wangu yuko wapi? Wazazi nawauliza mara tatu. Yuko wapi kijana wangu? Amekutana na changamoto gani? Yuko wapi?
Tumekusikia mwanetu, na muda sio mrefu kijana wako atarejea.
Nashukuru sana wazazi. Nashukuru sana. Selemani, inuka ukae hapa kijana wangu. Selemani, mbona umechukua muda mrefu? Ulikutana na changamoto gani?
Nilikuwa napita pita nikakutana na katoto kidogo kanajiita Kaelen. Sasa na katoto kalikuwa na nguvu
Alikuwa na nguvu za kukushinda wewe
sana. Nilikuwa napita pale sasa kanafanya hivi. Fanya hivi. Yaani
ukufanya mashambulizi niliyokuonyesha.
kalinishinda mkuu.
Bila shaka huyu yeye anataka kunipanda kichwani, si ndio? Sasa nakuongezea nguvu nyingine. Vipi mzigo wangu niliyokutuma ulifanikisha kuupata wenyewe?
Mzigo huko. Lakini huo mzigo nimekutana na changamoto nyingi sana.
Changamoto za kiaje?
Sasa nilikuwa napita pita nikakuta pale Mzee Ligeso na binti yupo. Ndio niagiza nikachukua hiyo kazi. Wanatuongea vibaya mno.
Mzee Ligeso ameungana nao?
Nilikuwa nasikia tu Mzee Ligeso, Mzee Ligeso. Kumbe ndo huyo.
Huyo yeye ni leo leo tunamfanyia kazi.
Nikaona kwamba siwezi nikapita bila kufanya kitu. Sasa nikafanya kitu pale, nikafanya vitu vyangu vyote. Sasa kwa nyuma yangu nashangaa, natokea mama hivi. Yule mama hata yani eti nilikuwa simjui, lakini alinifanyia kitu kibaya mzee. Sawa mzee, nakuomba uniongezee nguvu, bila nguvu siwezi kushinda. Mzigo wenyewe nitakupa
Naomba wa mzigo.
hapa, lakini nimeuhangaikia.
Asante sana kijana wangu, nakupongeza kwa kazi uliyoifanya. Umepata huo mzigo na yeye amekwisha. Sasa kamata kitu hiki. Sasa tunaondoka kwa mzee Ligeso, tumfanyie kitu kibaya.